Hello, hello guys, once again Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe. DCI sent from heaven. Hashtag the antenna man. Leo ni siku ingine Mungu ametupea na kutuwezesha kuona siku ya leo, ametupea uhai, buheri wa afya na tunamshukuru sana. Na tunamshukuru pia weather imebadilika, sasa ni mvua na baridi mingi mingi ndio iko. So we thank him and we glorify his holy name kwa umbali yenye ametuleta mpaka tulipo sasa hivi. Natumai pia nyinyi hapo mlipo mko salama salmini, na tunashukuru sana kwa maombi yenye mnatuwekea, mnatuombea. Tuko pamoja kama familia na tunasonga kama familia mpaka tutakapomaliza yaliyo tutangulia hapo mbele. Tutayamaliza katika jina la Yesu Kristo. Nawashukuru sana na tunamshukuru Mungu zaidi na zaidi. So leo ni siku ingine na ni siku yenye kwa tumepanga tunataka kuondoka tuelekee katika safari yetu yenye tulielezewa kwamba tuelekee mpaka Busia. Tunafaa tuanze safari though kumekuwa na changamoto hapa kule, lakini najua ya Mungu ni mengi, ya shetani ndio machache. Na mimi ni mpango ya Mungu, naenda najua venye atatuelekeza mpaka tutakapofika pale. Tutafanya tulioelezwa na tuliopangiwa, yote tumeitia maanani, na kwa sababu tuliambiwa hii mission tusipoimaliza, kwa sababu tunangoja kuimaliza, tusipoimaliza mambo itakuwa imechemka, ya kwamba we will lose our lives and we will lose our families. Na hiyo ndio kitu yenye tunang'ang'ana juu chini ili isije ikafanyika, na tunaiomba ya kwamba Mungu aingilie kati, atende jambo, ilhali sisi sote tusije tukalia ya kwamba tumempoteza nani na nani, kwa sababu the spirit of death tunaikemea katika jina la Yesu Kristo. So katika ile ndoto ya Jonte ya kwamba wengine walishakanyaga mahali fulani kageuka white, na sisi ndio tumebaki yenye tunafaa tukanyagilie ili ibaki, ili nini, ili pale ikuwe white, that means that we are the people remaining in order to accomplish the mission that we were given. So katika changamoto yenye tulikuwa tulifaa tutoke jana, lakini katika pilika pilika za kukosa fare hapa kule ndio ilisababisha hatujasafiri jana, lakini leo tuko katika kujitayarisha. Hata mimi nishavalia magwanda, niko tayari kuelekea moja kwa moja mpaka pale Busia ili tuende tumalize ya tuliopangiwa, tuende tuyamalize. Khadija pia naye ameshajitayarisha. Nimeona nije tu hapa niseme mawili matatu ili tuweze kuondoka na tuelekee katika hii safari. Tumeshafanya maombi na Latif na Hadija. So tuko tayari, ilhali msuko msuko inatokea, nashindwa Jonte yako wapi? Kwa sababu nimejaribu kumreach kwa simu nini nini, na tunafaa tuondoke, lakini hapatikani. Sasa sijui ameelekea wapi, eh? Sijui ameelekea wapi. Naye pale alienda kuishi naye pia sijui ni area gani, bado sijaelekea huko. Kwa simu pia hapatikani. Sasa nashindwa ni mambo gani haya, na tunafaa tuwe tuanze safari, kwa sababu safari ya usiku pia mi sipendi. So nilikuwa nataka, ndo nashindwa ako wapi, nimejaribu kumpigia na hapatikani. So I wonder where this man is, kwa sababu tukiondoka saa hii, hata kama tutafika usiku, lakini itakuwa ni at least ile masaa ya nini bana. So sielewi, lakini hebu tumpe muda tuone Kama ataweza kumanage kufika pale. Latifa pia alimpatia ile kitu na maagizo ilikuwa tukifika pale aweze kuweka kwa mkono wa kulia wa yule bwana ya Mary na tumtoe tuende 5 steps on our right na tutamzikia hapo. Ni jambo pia si rahisi, ni jambo ngumu sana, kwa sababu kwenda pale mahali hamjulikani na mwanze kuchimba kaburi na muweze kutoa maiti hiyo, that means hata labda sijui kama ni sanduku alizikwa nayo ama nini, tuweze kumtoa na tumbebe. Hatujui pia huyo mtu amekuwa hapo for how long, hata harufu na nini, lakini we have to do it. It doesn't matter the smell yenye atakuwa anatoa, kama hata yeye ni skeleton, we don't care because we want to rescue so many lives. Na hii ni juhudi letu yenye imewekwa mikononi mwetu, tuweze kupambana mpaka tuweze kutimiza hii mjadala yenye tulipewa. So we will be heading there today, tuende tutoe. So like it's a bit scary, not even a bit scary, it's very scary because mi sijawahi kuelekea pale chini na niweze kuchimba na nitoe mwili ya mtu mwenye hata sijui. But since it is something that we have to do in order to rescue our lives together, the lives of our families and the lives of people who wenye walihusika katika hii mambo. So tutatoa na tuipeleke, na tukaambiwa tukifika pale tukishamuweka kumzika tumfunike like to face mbele, hakuna kuangalia nyuma. Hizo ndo maagizo zenye tulipewa naye Latifa. Yes. Yeye ndo alitupatia hiyo kazi kwa sababu anasema wamezungumza naye Queen, na Queen pia alijua sababu ya kututuma tuende tumkute, tuende tumtafute huyu Latifa. Tuende tumtafute Latifa kwa sababu kuna maelekezo yenye alifaa kutupa, na sasa tumejitayarisha vigangari. We are armies and the soldiers of the Lord. Tumeshajitayarisha tayari kwenda katika vita, na hii vita ni vita ya kiroho, ni vita ile hatari, ilhali tunaambiwa Mary pia alishatoka. That was jana. Meaning sasa amefika, lakini pia kitu inatutia moyo ni ya kwamba Mary hajui exactly penye huyu hii mwili ya bwanake ilizikwa, na bwanake hakuweza kuzikwa na kina Mary wenyewe, but alizikwa na cult. Alikuwa anatumikia cult fulani yenye sijui ni cult gani. So the people in that cult ndo aliweza kumzika huyu bwana ya Mary. So Mary mwenyewe pia ajui exactly mali mwili yenyewe iko. So yeye aliondoka na sijui kama amefika ama hajafika, na kama amefika, we should act so fast. We should act so fast, sababu tusipofika pale itakuwa ni tabu, kwa sababu akipata yule bwanake na amtoe, wale wataondoka na yeye aende sijui kwa Ukurukuchu, watampeleka pale kwa Ukurukuchu wamuongeze nguvu, na wakati watamuongeza nguvu itakuwa ni terrible kabisa. It will be terrible for us whereby itabidi tuende missing. Yeah, we should hide for our lives. We should nini our families. Yeah, we should hide our families because they will be at risk. Hata kwenye wananiuliza about Felista, like I'm wondering how she will get out of there. Kwenye huko kwenye hospitali, because I have to get her out. I have to get her out because sasa unaona mambo inaanza kukua inachemka hapa. But all in all, I leave it to God. Yeye ndo anajua.
To those who are still supporting her aendelee kutoka pale, pia nawashukuru sana na Mungu azidi kuwa nanyi, ilhali tuweze kumtoa ndio mambo yake iwe salama. Kwa sababu unaona sasa pale Mary ashafika, juu kama alitoka jana that means leo amefika, na labda yeye haendi kupumzika ati afike na kuanza kukaa ati yeye wacha nikae ndio nini kesho nianze kazi. Juu pia yeye ako na target zake za aende pale achukue ule bwanake waongezwe nguvu, na akishakuwa na nguvu zaidi she will be undefeated. Ako na ile pete, Kayo pia ako na ile pete. So we don't know what they are planning. Hatujui kama ameenda huko na Kayo, hatujui kama ako huko peke yake, we don't know. So tuko na ile wasiwasi kidogo ya kwamba sasa tutaondoka aje? Na sasa we leave it to God because we are four people. We need to be leaving as soon as possible. Nafaa tukuwe tushaondoka. So like I don't understand pia Jonte ako wapi. I've tried reaching him through the phone because sasa saa hii ndio time nzuri tungekuwa tushaondoka juu tuko mimi, Jonte, cameraman na Adija, na tulipea maelekezo kwamba tunafaa tuondoke sisi wote tuende pale ili tusaidiane. Because tunaenda kuchimba kitu iko 6 feet under na unaona we are three people. Khadija naye unaona hana nguvu yeye mwenyewe ya kuweza kuchimba kaburi. So tutahave kujitolea. The way tuling'ang'ana ya Queen pale, so pia hii tutang'ang'ana tuchimbe mpaka tuweze kumtoa. We are three people, so hatujui kama ni sanduku, so kulift ile sanduku pia ni kazi ingine, lakini I know we are strong na Mungu atatujaza na uwezo na nguvu ilhali tuweze kutoa. Tukishamtoa pale turudishe na tufunike na tuende our 5 steps on our right na tuweze kuchimba tena ingine. So meaning wakati tunachimba huku tunamaliza immediately, tunarudi tena tunachimba huku mbio mbio, azikwe na awekewe ile nini kwa mkono. So ile alikuwa amepewa na nini ni ya kwamba muona tena, hakuna mtu atakayemuona wakati Jonte atakapomwekelea ile kitu alipewa na Latifa pale aweke kwa mkono, hiyo itakuwa imeziba akina Mary na the agents wenye walikuwa wanawaka cult moja na bwana Mary hawataweza kumuona because they are targeting that body. Na that body we know very well, inasemekana ya kwamba when atarudi itakuwa massacre, and we are trying our level best to avoid hiyo massacre. Heri tuzibe ufa kabla tujenge ukuta, juu tukianza kujenga ukuta itakuwa sasa ni shida ingine kubwa sana. That's why tumejitolea kabisa. Jana nimelala nikiomba usiku mzima, Mungu atuzidie nguvu na atuweke ujasiri ndio tuweze kutoa uoga. Na sasa nimeshajitayarisha tayari kuondoka tuelekee pale Busia. Ni Jonte ndo nangoja, sijui ako wapi, sijui ameenda wapi, like he's taking too long. He's taking too long. Na pia pande ya fare ilikuwa ni tuko ya watu wanne. Juu tuliagizwa lazima tutembee wanne hivyo. So I'm still waiting on Jonte, yeye ndo amenidelay, sijui ako wapi, because ningekuwa nimeshajua huko penye anaishi ningeshaenda huko nimpitie. So tunajaribu kumpa muda ndio tuone mambo iko vipi. At least we want to rest, hata sisi we want to rest, like akili yani hata itulie. Nirudi hata ile maisha yangu ya kitambo whereby nilikuwa naishi tu vizuri, naweza lipa nyumba vizuri. Bila wasiwasi, bila tatanisho, bila mvunjiko wa roho, yani akili ipumzike, nirudi ya normal life venye tulishazoea. Yenye nilishazoea kitambo, naishi na amani, unakula na amani, yani hauna mambo mingi kwa akili. That is the life we are trying to live. Na unajua pia there is light at the end of the tunnel. So we are still in the tunnel. Hatujaweza kuaccess kwa light. So the light iko tu hapa karibu na sisi. We are about to see the light in front of us. We are about to see the light. Iko tu very close. Very close.
And that's why tumejitolea na tunafanya juhudi letu juu chini. Tumetoka mbali, as much as some of you guys mnasema sometimes tunawabore, sometimes we joke a lot. It is not us. Sijui kwa nini you don't understand us. Kuna spirit of confusion. If you understand the spirit of confusion, If you understand the spirit of confusion, there are people and forces trying to distract us. Ili hali tusimalize mission. Lakini unaona the far we've come, hata kama tunawabore, it is not easy. Na tumefika mahali sasa hadi tulipata yule mama, na sasa tumebaki na kuelekea mahali tunaenda, and we don't want to fail. We want to succeed. We want to succeed. And that's why we fought so hard with our boring and wengine wanasema vichwa zetu, we behave like children. We know, but why don't you congratulate us with our small minds and behaving like children mpaka mbali tumefika mpaka sahi penye tuko sahi? Nyinyi unaona tu akili zenyu, but we've come far. Tumetoka mbali na tumefika mbali na tunakaribia kumaliza. So don't judge us. Don't judge us. Anyway, we also thank you people kwa sababu you care about us a lot. You really care about us a lot. Ndo maana you sometimes maybe ni hasira imekushika ukaongea hivyo, of which we don't blame you. We don't blame you at all. Inakera, lakini hata sisi inatukera. Ilhali ni kazi ya shetani inataka kututambariza ndo siweze kumaliza. Hata unajua when you want to achieve something there must be blocks and a lot of things that will distract you from getting what you want. Na hiyo umbali tumetoka ndio hii tumefika hapa. Almost, we are almost, hata si ati we are almost, we've done it. You need to congratulate us. Do not only congratulate us, but also congratulate yourself. Hapa penye tuko pia tunawashukuru kwa sababu mmesimama na sisi mpaka mahali tumefika. So we want to see the light. Yaani ni hii tunnel tukikaa hivi tunaona ndio ile light, and the light ndio hii, tutoe ile mwili twende tuizike tulielekezwa, ilhali izibe wale watu macho, so that nani Okuru Kucha asiweze kufunguliwa pale. We want to live a peaceful life. You there, you want to live a peaceful life. That's all we want. We want to laugh at the devil because we've succeeded and he has failed. We want to shame the devil. So guys, now I thank you very much. Nawashukuru. And it's been long since niseme keep on subscribing, man. Man, keep on subscribing, liking, sharing and commenting, because your comments ndio zinatubuild mpaka mahali tumefika. That is the way of communication between me and you, mwenye hatuwezi patana eye to eye. Na ndio maana nasemanga Mungu akampa mwanadamu akili na kutengeneza a method on how mimi naweza comment, naweza connect na mtu mwenye ako Germany, mtu ako Saudi Arabia, mtu ako Mexico. Unaona, it is the mind of God yenye aliona wacha nipe hawa wanadamu wangu, watoto wangu, ili waweze kuweka a means of communication between two people despite the distance. And that's why we are here. Those who come into my DM, we pray together, we laugh together. It's a way of relieving stress. And nashukuru sana. So you commenting, it's a way of advising us. Unaona? Na through your comments ndio zimetufikisha mahali tuko. So keep on subscribing, keep on liking and sharing and commenting. Na tunawashukuru. Stand with us. We shall also stand with you. We pray together, we fast together until we achieve whatever we are targeting. Some of you there, hata we talk and you are going through a lot. Now we advise each other and I'm praying. Every time I pray, pia mimi nawaombea na nasema Mungu tafadhali kumbuka huyu, huyu na yule katika majaribio wanayoyapitia. Wakumbuke Mungu Baba, na wape amani. And I know God will answer your prayers. It will take long, but your patience Hiyo umbali umekuwa na hiyo machungu mpaka mahali umefika sahi. That means kama sisi ndio hii tunaona the light at the end of the time, we can see the light ndio ile. We need to beat only one odd na tuifikie ile light. You will also achieve whatever you are targeting. You will also see the light. This is a way of encouragement. Umeona umbali nimetoka since nikuwa kwa mashetani mpaka sasa nimefika hapa. As much as I'm going through a lot, I'm going through a lot nini nini, but all in all, mmejionea. So this should be an encouragement to your lives. Useme, ule Mark alitoka pale mpaka sasa amefika mahali kama hapa. Kitambo niliishi maisha nyingine, yani shagala bagala. Lakini in Christ there is life, there is peace. Hizi vitu tunapitia tu ni shetani anajaribu kudistract ndio ukae ati, hii maisha ni tough, hii maisha ni boring, afadhali nirudi huko kwa mapepo. I was almost committing suicide. Nilikuwa nishaanza kamba nataka kujitoa kwa hii dunia. And sometimes I sit down and najiuliza, hey, maze sina job, sina nini, afadhali tu nijiue nini. Unaona mawazo kama hiyo na naikemea. Because I'm a qualified mechanic, very qualified mechanic. Naunda, I do engine work and everything, anything mechanical in a car, I do it. Unaenda unatafuta kazi mahali unaambiwa, wewe siku hizi kuna uwizi wa maspana, oh, sijui nini. Wewe tafuta tools zako. Ukishapata tools zako, ndio ukuje tukupatie kazi, unaona? So I like tools hauna. Na hiyo kitu kidogo, jambo kidogo tu inakufanya unapoteza kazi yenye kwa siku unaweza kuwa unatoka pesa mzuri, hata uishi maisha mzuri. No. So hizo ni kazi za shetani, ameninyima pesa kabisa. Ili nisiweze kupata tools za kuweza kuanzisha kazi yangu. Unaona? But all in all, God is great. God is great. Najua siku moja nitafanikiwa because me being a mechanic ni kazi yenye nimeipenda sana. Nimeipenda sana. Na that is what I want to live with, and hiyo ndio inilishe na iniweke maisha mzuri because I really love cars. So guys, nawashukuru sana kwa everything is being unto us, you've done unto us. May you be blessed. May you be protected with the blood of Jesus wherever you are and your families. Thank you guys, as I keep on waiting for Jonte here ndo tuondoke. Nawashukuru na mzidi kubarikiwa na Mungu awe nanyi.